Disemba tarehe 7 mwaka uliopita, risasi 100,000 zilipatikana nyumbani mwa mfanyibiashara Ismail Munir mjini Narok. Watu kadhaa akiwemo bibi yake na afisa mmoja wa utawala kwa jina la Joseph Maritim aliye na idhini ya kusimamia silaha katika kambi ya askari ya utawala ya Embakasi walitiwa mbaroni. Mwezi mmoja baadaye risasi zingine 32,211, lita 20,000 ya petroli, mitungi 20 ya kijeshi na vipuri vya magari aina ya Land Rover ambazo hutumika sana na maafisa wa usalama zikapatikana, si kwa bidii ya maafisa wa polisi, bali inakisiwa kuwa wezi waliokuwa wakiiba maeneo hayo ndio waliotambua silaha hizo kabla ya kuwajuza maafisa wa polisi siku ya pili. Tatizo hili la kuzagaa kwa silaha haramu lilizua hofu miongoni mwa Wakenya, na sasa masuala mengi yanajiri. Je, silaha hizi ni za nani? Na je, kuna uwezekano kuwa Munir anatumiwa na maafisa wakuu serikalini, hususan kutoka kambi ya maafisa wa utawala ya Embakasi?
Zinavuka mpaka, alafu zinaingia ndani ya mikononi mwa hawa wakora.
Haijabainika wazi silaha zenyewe ni za nani na nini, lakini kuna madai kuwa silaha hizo ambazo hupatikana kwa urahisi kutokana na ushirikiano mwema baina ya Munir na baadhi ya maafisa wakuu wa utawala huuzwa kwa waasi wa LRA kwa shilingi 60 kwa kila risasi, pamoja na waasi wa Sudan Kusini kwa shilingi 70 kwa kila risasi. Duru zinatuarifu kuwa risasi hizo hufikishwa hadi mipaka ya Uganda na Sudan na wauzaji silaha haramu chini ya himaya ya maafisa wa utawala ambao wanadaiwa kuwa washiriki wakuu wa biashara hiyo. Nchini Tanzania, jamaa mmoja kwa jina la Idris anayesambaza silaha hizo hadi Mozambique na Kenya anadaiwa kuwa miongoni mwa washiriki kuu wa biashara hiyo haramu na aliye na uwezo wa kusambaza silaha kutoka taifa la Czech.
Some of them are from our factory at Eldoret, and others are from Czechoslovakia, Czech Republic.
Itakumbukwa Disemba mwaka jana, kati ya tarehe 8 hadi 10 hivi, kulikuwa na hali ya mshikeshike baina ya maafisa wa polisi wa kawaida na maafisa wa utawala ambao wanadaiwa kuwazuia maafisa wa polisi kuingia ndani ya kambi hiyo ya Embakasi na kufanya uchunguzi wa jinsi silaha zinavyotumika. Huenda Wakenya wasijue lolote kuhusiana na sakata hii ya silaha haramu, silaha ambayo huenda pia ikawa tishio kwa usalama wa taifa. Lakini sasa ni majina mawili tu, jina la Ismail Munir na Joseph Maritim, ambalo linaweza kuelezea Wakenya ni nani ambao wanahusika na sakata hii, kando na majina yao mawili. Muhammad Ali, KTN Leo, Nairobi.